Tembo, wanahabari, wazee wetu mashuhuri katika wilaya yetu ya Missenyi, naomba kutumia fursa hii kusimama mbele yako Mheshimiwa Mwenyekiti, mbele ya baraza lako kwa ajili ya kuwasilisha mpango na bajeti ya halmashauri kwa mwaka wa fedha ujao wa 2024/2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, yafuatayo ni maelezo mafupi, nadhani nimegawiwa hizo karatasi mnazo, kuhusu utekelezaji wa bajeti ya mwaka wa 2022/2023, 2023/2024 na makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha ujao wa 2024/2025. Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Madiwani, maelezo yangu katika baraza lako yatahusisha mafungu ya fedha za serikali kuu, fedha za nje na fedha za wafadhili pamoja na mapato ya ndani ya halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango na bajeti ya mwaka 2024/2025 umeandaliwa kwa kuzingatia maelekezo mbalimbali ya serikali, sera za kitaifa na za kisekta pamoja na dira ya taifa ya maendeleo ya 2025 2000 hadi 2025, ilani ya uchaguzi ya CCM ya 2020 hadi 2025, mwongozo wa uandaaji wa bajeti wa mpango na bajeti wa mwaka 2024 2025. 1.1 Mapitio ya mpango na bajeti ya mwaka wa fedha wa 2022/2023 imeainishwa katika ukurasa wa kwanza wa vitabu vyetu vikubwa ambavyo tunavyo, ukurasa wa kwanza hadi wa 14 wa rasimu ya mpango wa bajeti. Hapo Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeainisha kwamba katika kipindi cha mwaka huo tunaorejea, halmashauri yako iliidhinishiwa kukusanya na kutumia kiasi cha shilingi bilioni 37 216 na 213,168 kwa shughuli mbalimbali za maendeleo, ambapo mishahara ilikuwa bilioni 24.1, mapato ya ndani ilikuwa bilioni 4.8, matumizi mengineyo ilikuwa milioni 700 na laki 4 na elfu arobaini na 168, na miradi ya maendeleo ilikuwa ni bilioni 7.5. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ukurasa huo tumeonyesha namna fedha hizo zilizotumika, na ukurasa wa tatu tunaonyesha mchanganuo wa fedha za miradi, na ukurasa wa nne, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni maeneo muhimu yaliyotekelezwa kwa mwaka huo wa 2022/2023, na ukurasa wa tano tunaonyesha mapitio ya mapato ya ndani ili kujipima kwa mwaka huo wa 2022/2023, na mapato hayo yanaenda mpaka ukurasa wa 8 ambapo pia tumeonyesha. Kwa hiyo ukisoma ukurasa wa kwanza mpaka wa 14 utaona hayo mapitio ya mpango na bajeti kwa mwaka huo 2022/2023. Lakini 1.2, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunabainisha mapitio ya mapato ya ndani kwa kipindi cha nusu mwaka kuanzia Julai 23 hadi Disemba 2023. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha mwaka wa fedha wa 2023/2024 halmashauri iliidhinishiwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 4.4 kupitia vyanzo mbalimbali vya mapato ya ndani. Hadi kufikia Desemba 2023 halmashauri imefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 3 845 milioni 635 na elfu na 667 na nukta moja sifuri, sawa na asilimia 173.06 ya makadirio makusanyo ya Julai Disemba 2023. Mheshimiwa, naomba kutoa ufafanuzi. Ukichukua bilioni 4 429 milioni 759 ambao ndio lengo tuliopewa kukusanya na serikali, ambapo baraza lako lilipitisha katika mwaka tunaoendelea nao. Ukigawa kwa nusu, maana inatakiwa iwe bilioni 2 na milioni, nusu yake inatakiwa iwe bilioni 2 na milioni 200. Kwa hiyo mpaka sasa, kwa hiyo hela ya bilioni 2 na milioni 200 halmashauri yako imekusanya kiwango zaidi kwa bilioni 3.8. Ndio maana tunasema tumekusanya kwa bilioni kwa asilimia 173.6, kwa maana kwa kipindi cha miezi 6. Si tumeelewana? Ambayo ni sawa na asilimia 87 ya makusanyo ya mwaka wa fedha 2023/2024, ambapo mapato halisi yamekusanywa kwa asilimia 90. Mheshimiwa Mwenyekiti, maelezo haya yapo yanapatikana ukurasa wa 15 hadi wa 18 wa rasimu ya mpango na bajeti kwa mwaka ujao wa 2024/2025. 1.3, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni makisio ya vyanzo vya mapato ya ndani kwa mwaka wa fedha wa 2023/2024, rasimu ya mpango na bajeti kwa mwaka 2024/2025 ambao tumeonyesha katika ukurasa huo. Na 1.4, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeainisha mafanikio yaliyopatikana kwa mwaka wa fedha wa 2023/2024 Julai Disemba. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kutekeleza mpango na bajeti wa mwaka 2023/2024 mafanikio mbalimbali yamepatikana. Mafanikio yanapatikana ukurasa wa 22 hadi ukurasa wa 30 kwenye vitabu vyetu. Ukiangalia kwenye vitabu vyetu utaona tumebainisha ukurasa wa 22, tumebainisha mafanikio na pia tukaambatanisha orodha ya vikundi vilivyopatiwa mikopo kwa mwaka wa 2023/2024 ambayo inapatikana ukurasa wa 31 hadi wa 35. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mafanikio hayo, Halmashauri ya Wilaya ya Missenyi inaendelea kutekeleza vipaumbele vya serikali katika masuala muhimu, ikiwa ni pamoja na kuendelea kuimarisha hali ya ulinzi na usalama katika ngazi zote za wilaya za utawala zilizopo katika halmashauri ya wilaya. 2, kuweka msukumo maalum katika uendelezaji wa sekta ya elimu ya msingi na sekondari, hususan kuendelea na ujenzi wa mabweni, utengenezaji wa madawati, viti na meza, pamoja na ujenzi wa vyumba vya madarasa, matundu ya vyoo, maabara za sayansi ili kuendana na ongezeko la wanafunzi. Tatu, kuendelea na jitihada za kupima na kutenga maeneo ya uwekezaji na kuboresha maeneo maalum ya shughuli za viwanda na biashara kwa lengo la kuongeza upatikanaji wa ajira na kuwaendeleza kiuchumi wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kupitia fungu la 10%. Nne, kuendeleza sekta ya mifugo na masoko kwa kuwahimiza wafugaji kutekeleza kwa vitendo ufugaji wa kisasa, kuongeza thamani ya mifugo kwa kunenepesha na kutumia vyema fursa za masoko ya kikanda kukidhi mahitaji ya soko la ndani na nje ya nchi. Tano, kuimarisha sekta ya kilimo na kutilia mkazo kilimo cha mazao ya kimkakati hususan kahawa, vanila, parachichi, mpunga pamoja na mazao ya kipaumbele, yani mahindi, ndizi, maharage, mihogo na viazi. Sita, kuimarisha sekta ya uvuvi na masoko kwa kuhimiza wavuvi kutumia vema fursa za mikopo inayotolewa na serikali kupitia dirisha la uchumi wa bluu, ambapo halmashauri imetenga eneo la mwambao wa mwalo wa Kabindi kata ya Kashenye kwa shughuli za uvuvi. Vile vile halmashauri imeendelea kuimarisha ushirikishwaji wa jamii na wadau katika ulinzi, usimamizi na matumizi endelevu ya rasilimali za uvuvi. Saba, kuweka msukumo wa ujenzi na ukarabati wa miundombinu ikiwemo kukamilisha miradi ya afya, elimu, maji na barabara inayoendelea kutekelezwa ili kuzingatia thamani ya fedha na kufikia lengo la kuwa na miundombinu bora ya kutolea huduma. Na nane, kuimarisha matumizi ya mifumo ya kielektroniki katika ukusanyaji wa mapato ili kuongeza ufanisi na uandaaji mipango, utoaji wa taarifa na kusimamia utoaji huduma bora katika ngazi zote. Mheshimiwa Mwenyekiti, 2.0 ni mapendekezo ya makadirio ya mpango ya mapato na matumizi ya halmashauri ya wilaya ya Missenyi kwa mwaka wa fedha ujao wa 2024/2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika eneo hili tumeainisha kama nilivyosema huko mwanzo Nyaraka zilizotumika katika kuandaa mpango huu ambao tumesema ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2025, mwongozo wa mpango wa bajeti wa 2024/2025, vipaumbele vya halmashauri vilivyoibuliwa na wananchi kupitia vikao vya fursa na vikwazo, yani O&OD. 4, mpango mkakati wa halmashauri wa 2020/2025, maagizo ya serikali, sera za serikali na za kisekta, dira ya maendeleo ya taifa ya 2025, bajeti ya sheria ya bajeti namba 11 2015 na mpango wa maendeleo ya taifa wa 2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, malengo mapana ya halmashauri. Katika maandalizi ya makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha wa 2024/2025, malengo yafuatayo yamezingatiwa. Malengo ya kisera ni pamoja na A. Kuimarisha huduma za kijamii, jinsia na kuijengea uwezo jamii katika kujiletea maendeleo. B. Kujenga na kuimarisha demokrasia na utawala bora. C. Kusimamia vita dhidi ya ukimwi na rushwa. D. Kuhakikisha uwepo wa hali ya amani na utulivu. E. Kuimarisha masuala ya lishe. Na F. Kuboresha na kujiweka tayari kwa dharura, huduma za maafa na majanga na utunzaji wa mazingira. G. Kuendeleza fursa na masoko katika uwekezaji, viwanda na utalii katika wilaya. Na H. Kusimamia utekelezaji wa sera za kisekta kama vile kilimo, mifugo, uvuvi, elimu, afya na maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, yapo majukumu ya kiutendaji. A. Kuratibu na kusimamia ofisi za kata na vijiji ili ziweze kutekeleza wajibu na majukumu yake kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. B. Kusimamia utekelezaji wa sera za maendeleo vijijini. C. Kuzijengea uwezo ofisi za kata na vijiji katika kusimamia mapato na matumizi ya fedha za umma. D. Kuboresha miundombinu na utoaji wa huduma za kijamii na kiuchumi ikiwa ni pamoja na hali ya watumishi na mifumo ya utendaji kazi ndani ya halmashauri. Na E. Kusimamia na kufuatilia miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika halmashauri na kuhakikisha thamani ya fedha inapatikana. Mheshimiwa Mwenyekiti, yote haya yamebainishwa katika ukurasa wa 36 hadi wa 38 pamoja na majedwali yake. 2.2. Mheshimiwa Mwenyekiti, mikakati ya kuongeza mapato ya ndani ya halmashauri kwa mwaka wa 2024/2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri imeweka mikakati mbalimbali ili kuongeza ukusanyaji wa mapato kama ifuatavyo. Moja, kuhakikisha mapato yote yanakusanywa kwa njia ya kielektroniki, yani POS, ili kudhibiti mianya ya kuvuja mapato. Na mbili, kubuni miradi ya kimkakati ili kuanzisha vyanzo vipya vya mapato na kurahisisha njia za ulipaji wa ushuru na tozo za halmashauri. Kwenye kubuni hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitaarifu baraza lako kwamba tumetenga kiasi cha shilingi bilioni 1 kutoka mapato ya ndani kwa ajili ya uendelezaji wa soko letu la Mnazi. Narejea tena, tumetenga kiasi cha shilingi bilioni 1 kwa ajili ya uendelezaji wa soko letu la Mnazi. Makofi hayatoshi jamani. Mmeupiga mwingi baraza la madiwani ya halmashauri, jipigeni makofi wenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, tatu, kupitia na kurekebisha sheria ndogo za ada na ushuru ili ziendane na wakati. Nne, kuendelea kufanya ufuatiliaji wa mapato kwa kutumia timu maalum, yani task force, hasa kwenye eneo la utumiaji wa mashine za kielektroniki na ushuru wa huduma service levy, ili kuhakikisha viwango stahiki vinalipwa, stakabadhi zinatolewa kwa kila mlipaji na fedha inayokusanywa inapelekwa benki. Na tano, kuendelea kuhuisha kanzi data pamoja na kutoa elimu kwa walipa kodi na tozo mbalimbali kuhusu umuhimu wa kulipa ushuru na tozo zinazotakiwa. Kuwataka wanaolipa kudai risiti na kufichua wanaokwepa kulipa ushuru au tozo za halmashauri kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya tuliyatekeleza katika baraza lililopita, tulikusanya takwimu tukawasilisha mbele yenu na mlipongeza timu ya management. Kwa hiyo mkakati huu tunao kwenda nao, tuna imani tutakwenda kuimarisha kwa kiwango kikubwa ukusanyaji wa mapato yetu ya ndani.
Na yote haya yanapatikana katika ukurasa wa 42 hadi 43 wa rasimu ya mpango na bajeti, pamoja na memoranda ya vyanzo vyetu vya mapato ambayo pia inapatikana ukurasa wa 44 hadi ukurasa wa 63. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa niwasilishe mpango na bajeti kwa mwaka wa fedha ujao wa 2024/2025. Katika mwaka wa fedha wa 2024/2025, halmashauri inaomba kuidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 37 621 milioni 723 na 199 bila senti kwa ajili ya matumizi ya kawaida na miradi ya maendeleo kama ifuatavyo. Muhtasari wa mapato, Mheshimiwa Mwenyekiti: moja, ruzuku ya mishahara ni bilioni 20.088. Ruzuku ya matumizi ya kawaida ni bilioni 1.057. Tatu, ruzuku ya miradi ya maendeleo na wahisani ni bilioni 9.6 na mapato ya ndani ni bilioni 6 868 milioni 138 elfu na 700. Kwa hiyo jumla kuu inafanya kiwango cha pesa nilichokitaja. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, muhtasari wa matumizi, ruzuku ya mishahara itakuwa ni bilioni 20.088, ruzuku ya matumizi ya kawaida kutoka serikali kuu ni bilioni 1.5, bilioni 1.057, ruzuku ya miradi ya maendeleo na wahisani bilioni 9.6, miradi ya maendeleo na mapato ya ndani. Miradi ya maendeleo na mapato ya ndani tumetenga asilimia 60 badala ya asilimia 40 kwa 60. Kwa hiyo mapato ya ndani mwaka ujao wa fedha asilimia 60 yake ya ile bilioni 6.8 itakuwa ni bilioni 3 720 milioni. Na matumizi ya kawaida tumetenga asilimia 40 ambapo tutakuwa na bilioni 2 na milioni 480. Na mapato fungio, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ambayo yanakusanywa kwenye facility zetu itakuwa ni milioni 668 138 elfu 700. Kwa hiyo jumla kuu inakuwa ni bilioni 37 621 milioni na 723 elfu 199. Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti hii ina ongezeko la bilioni 2 la shilingi bilioni 2 438 milioni 379 na 699.47 sawa na asilimia 7 ikilinganishwa na bajeti ya mwaka tunaoendelea nao wa 2023/2024 iliyokuwa ni shilingi bilioni 35 183 343 499 na senti 53. Hii imetokana na fedha za mapato ya ndani kuongezeka kutoka bilioni 4 429 milioni 759 elfu kwa mwaka wa 2024 2023 2024 hadi shilingi bilioni 6 868 milioni 138 elfu 700 kwa mwaka wa fedha ujao wa 2024/2025 ambapo ni sawa na ongezeko la asilimia 55 ya mapato ya ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa madiwani, kwa niaba ya timu ya management naomba kuishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuipatia fedha halmashauri ya wilaya ya Missenyi kiasi cha shilingi bilioni 2.6 kwa ajili ya kutekeleza miradi katika bajeti ya mwaka tunaoendelea nao kwa mchanganuo ufuatao: sekta ya afya shilingi bilioni 1.2, elimu msingi na sekondari milioni 484, elimu bila malipo msingi na sekondari milioni 841, mfuko wa jimbo milioni 78. Vile vile tunaushukuru uongozi wa serikali ya wilaya na mkoa kwa usimamizi makini katika makusanyo ya mapato pamoja na miradi ya maendeleo. Aidha, tunakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti wewe binafsi pamoja na baraza lako, bila kumsahau mbunge wa jimbo la Nkenge Mheshimiwa Florent L. Kyombo kwa ushirikiano mkubwa mnaoipa timu ya management pamoja na watumishi wote wa umma katika utekelezaji wa majukumu ya serikali. Mwisho, tunawashukuru viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya mkoa, wilaya hadi ngazi za matawi na mashina kwa kazi nzuri ya usimamizi wa ilani ya uchaguzi ya CCM ya 2020-2025 Katika wilaya ya Missenyi. Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wajumbe, naomba sasa makadirio ya mapato na matumizi ya jumla ya shilingi bilioni 37 621 milioni 723,199 yapokelewe na baraza lako kisha liyatafakari na kuyapitisha. Aidha, mchanganuo wa fedha hizo umefafanuliwa katika rasimu ya mpango na bajeti ya mwaka wa fedha wa 2024/2025, rejea ukurasa wa 88 wa rasimu ya mpango huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.